Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Jumatatu wiki hii, Akon ambaye jina lake kamili ni Aliaume Damala Barada Akon Thiam aliweka jiwe la kuashiria kuanza kwa ujenzi wa mji huo utakaojengwa kwenye bustani ya Mbodiene iliyoko kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Dakar, akisema kuwa ujenzi rasmi utaanza mwaka ujao.
So this project, we're looking at Akon City as becomes the beginning of Africa's future.
Mradi huu tunaoutazama wa AKONCITY unaashiria mwanzo mpya kwa Afrika, kwa kuwa mpango wetu ni kutengeneza mji wa kisasa unaotumia teknolojia kama vile sarafu za cryptocurrency na pia utakaokuwa mbele ya nyakati.
And our idea is to build a futuristic city that incorporates all the latest technologies, cryptocurrencies, and also the future of how African society should become.
Kulingana na tovuti rasmi, mji huo utakaotumia nishati ya jua utakuwa na vivutio vya kisasa vya afya, maofisi, nyumba za kifahari na makazi, maduka, majengo makubwa ya ghorofa pamoja na maeneo ya kitalii yanayozingatia usalama wa kimazingira. Itamchukua mgeni muda wa dakika 5 kutoka kwenye uwanja mpya wa ndege wa kimataifa uliojengwa hivi karibuni. Mwanamuziki huyo alipewa ekari 2000 na Rais Macky Sall ili kujenga mji huo. Akon anasema kuwa tayari amechangisha sehemu ya dola bilioni 6 za Kimarekani zinazohitajika kujenga mji huo bila kutaja wafadhili wake. Akon alizungumzia mji huo kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018 ambapo aliulinganisha na ule wa kufikirika wa Wakanda ulioko kwenye filamu ya Black Panther. Lengo la mji huo ni kuwa na sarafu maalum ya cryptocurrency iliyopewa jina la Akoin. Kinyume na sarafu nyingine za aina hiyo, Akoin ni sarafu inaunganishwa na simu za mkononi, akisema kuwa watu wengi barani Afrika wanaamini makampuni ya simu zao zaidi wanavyoamini sarafu zao. Waziri wa utalii wa Senegal, Alioune Sarr, amesifu uamuzi huo wa Akon, hasa katika kipindi hichi ambapo uchumi wa taifa hilo umeathiriwa pakubwa na janga la COVID-19.
C'est comme ça que nous montrons, nous, en Afrique.
Hivyo ndivyo tunavyoonyesha kuwa wakati uchumi wa mataifa mengi duniani unayumba kutokana na COVID-19, hapa Senegal mtu aliyeishi Marekani kwa miaka mingi anaweza kuamua kurudi nyumbani na kuwekeza kwenye mji huu.
Mradi huo sio wa kwanza wa Akon kufanya barani Afrika, kwani katika miaka ya nyuma mwanamuziki huyu amezindua miradi mingine mikubwa. Mfano ni mradi wa umeme kwa jina Akon Lighting Africa uliozinduliwa mwaka 2014 kwa ushirikiano na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Senegal kwa lengo la kutoa nishati ya jua kwa wakazi takriban milioni 6 barani humo. Kulingana na tovuti ya Lighting Africa, tayari mradi huo unafanya kazi kwenye mataifa 25 barani humo. Kwetu tunachoweza kusema ni hongera kwako Akon.